Wakazi kutoka kaunti 023 Turkana wametakiwa kuacha tabia ya kuwaachisha wana wao masomo huku wasichana wakiozwa ndoa za mapema. Kwa taarifa zaidi huyu hapa Cheboit Emmanuel.
Hapa ni katika eneo la Lokori, Turkana Mashariki. Kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Elimu, wazazi wengi eneo hili ambao bado wanajishughulisha na ufugaji wa kuhamahama hawawapeleki watoto wao shuleni.
Kwaya.
Wakiongea katika shule hii ambapo ilikuwa inaadhimisha kufuzu kwa watoto wa kwanza kutoka jamii ya wafugaji waliojiunga na chekechea, Wycliffe Kaibei, mkurugenzi wa elimu eneo hili, amesema serikali imeweka pesa kuhakikisha masomo yote ya msingi ni bila malipo na hakuna sababu ya kutowapeleka watoto shuleni.
Wazazi, msidharau na kuacha watoto wenu kurandaranda mitaani. Chukueni fursa ya serikali kupeana watoto nafasi waende shuleni. Yule mzazi mwenye apeleki mtoto anastahili kuchukuliwa hatua kisheria.
Iko siku utajuta.
Ya Lokori, Kamuge, Lomelo na Kapedo kwa muda mrefu yamekuwa na changamoto za utovu wa usalama, jambo lililochangia wazazi kutowapeleka watoto shuleni. Vile vile katika msimu huu wa likizo ndefu, wazazi wameombwa wawachunge wanao wasije wakajiingiza kwenye mambo ya kuwapotosha.
Tumefurahia graduation sana. Unajua ni mara ya kwanza nisikia hapa hivi Lokori wakifanya graduation. Hii graduation most of the time tunasikilianga side za Downy, aya Lodwar, lakini Lokori wakati imefika hapa hivi itakuwa kitu mzuri sana tukiencourage pia wazazi wengine wenye wako nyumbani na watoto pia wawalete hapa hivi.
As parents pia we also find time tunakaa na watoto tujue kama wanaendelea mzuri, kama anaenda kando unajaribu unarudisha kwa laini and that kind of a thing.
Sisi ni wanani?
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa shule ya Ewala, Lokori, Turkana Mashariki.